Mwenzangu, inawezekana una mafanikio, mimi leo nitaangusha kwa kweli. Kuangusha yule adui ambaye amemeza mafanikio yetu.
Amen.
Jamani, hivi niko na watu kweli?
Amina.
Unaandika? Haya basi, andika kwanza.
Amina.
Mimi sipendi kuhubiria watu ambao hawapo kiukweli.
Amen.
Narudia, tunaenda kuangusha kila adui au kila roho ambazo zinameza baraka zetu, zinameza miujiza yetu, zinameza mafanikio yetu.
Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Kama sio yetu, inameza mafanikio yangu, maana sijui wewe.
Amina. Amen.
Ninaenda kuangusha adui anayemeza muujiza wangu, anayemeza mafanikio yangu, anayemeza watoto wangu, anayemeza baraka zangu.
Ndio. Amina. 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 Amen.
Huyo leo mimi nataka nimshughulikie.
Amina.
Yaani leo sitaangalia mtu, nitajiangalia nafsi yangu.
Amina.
Nitamshughulikia kweli kweli. Na utaenda kuona kwamba kuna adui anayemeza mafanikio yako, na ndio maana mafanikio yako hayaendi popote.
Amina. Amen. Amina.
Kila unapotaka kufanikiwa vitu vinaharibika. Kila unapotaka kwenda mbele unajitahidi, mambo ni yale yale.
Amina. Amen.
Kwa nini? Yuko adui amekaa anasubiri jinsi ambavyo unafanikiwa na anameza.
Ndio. Amen.
Kila kinachokuja mbele yako anakimeza.
Amina.
Hebu tukasome katika andiko letu la kukumbuka. Andiko letu ni Ufunuo 12, tutaanzia na mstari wa kwanza hadi wa 11.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Aha. Ishara zinaonekana mbinguni
Amina.
kwamba huyu mtu sio wa kawaida, na maadui wanagundua kwamba huyu Mwasulama anapokwenda sio kwa kawaida, lazima tumdhibiti kabla hajaenda popote.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema ishara zilionekana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Usikilize vizuri mtu wa Mungu. Ninapokuambia kuna nguvu inameza yale ambayo unafanikiwa. Yale mafanikio yako yanamezwa.
Amen.
Ehe.
Na juu ya kichwa chake taji la nyota 12.
Na juu ya huyo mtu ilikuwa taji ya nyota 12 huyo mwanamke.
Naye alikuwa na mimba
Naye alikuwa na mimba.
akilia.
Hapo ndo tunaanzia. Zilikuwa juu ya kichwa chake. Jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Amen.
Anasema naye alikuwa na mimba.
Amina.
Naye alikuwa na nini? Alikuwa na mimba.
Ana uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Sasa huyo mwanamke alikuwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Ikaonekana ishara nyingine. Kumbuka kulikuwa na ishara ya kwanza ya huyu mwanamke. Sasa inaonekana ishara nyingine mbinguni. Hebu tuangalie ni ishara gani?
Alikuwa na vichwa saba na pembe 10.
Anasema tazama, Zikaangushwa katika nchi zile nyota.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa,
Na yule nyoka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa. Na yule nyoka akasimama mbele ya Adamu ambaye Bwana ameachilia mafanikio na yanaenda kutokea.
Amina.
Yule nyoka akasimama pale kuhakikisha vinavyoshuka lazima visitulie katika.
Amen. Amen. Amina.
ili azaapo amle mtoto wake.
Anasema yule nyoka akasimama mbele ya yule mama ambaye alikuwa ni mjamzito. Unajua mjamzito ni muujiza. Inawezekana una mjamzito wa miaka mingi, inawezekana una mjamzito wa miaka 10, inawezekana una ujauzito sasa iko miezi 9, unaenda kujifungua, muujiza wako unaenda kutokea. Ishara inaonekana ya kwamba huyu anaenda kujifungua, ya kwamba huyu anaenda kutoboa. Nyoka anakuja na kukalia pale anapoenda kuzalia, anaachilia.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Niliposoma andiko hili mimi leo nimepata hasira.
Amen.
Nikasema shetani, umekula vitu vyangu inatosha.
Amina.
Hautakula tena katika jina la Yesu.
Amina.
Sasa libarikiwe jina la Bwana. Ishara mbinguni imeshajua
Amen.
kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida.
Amina.
Lile joka lilikuwepo pale kuhakikisha yule mama akizaa tu libebe. Leo hatamezwa katika jina la Yesu.
Amina.
Kama ulizoea kumeza mchumba wako, leo hatamezwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama walizoea kumeza mafanikio yako, hawatameza, watamezwa.
Amen. Amina.
Natamani ninavyohubiri uendelee kusikia hasira.
Amen.
Tutakapofika kwenye maombi sitamwambia mtu uombe, maana na mimi kuna yangu yamemezwa.
Amen. Amina.
Nasema na mimi kuna yangu yamemezwa ambayo nataka leo niyakomoe yale ya kwangu yaliyomezwa.
Amina. Amina. Amen.
Yaani kila mmoja atajishughulikia hapa kulingana na ulivyomezwa.
Amina. Ndio.
Kama umemezwa ng'ong'ona, kama umemezwa utapambana.
Ndio. Amina. Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Anasema mtoto alipozaliwa akanyakuliwa ili asimezwe. Na unajua vita yetu ya leo hatuendi kupigana sisi. Kuna vita ambayo hutapigana wewe. Ile vita yule mwanamke asingeweza kupigana. Sio kama unanielewa? Kuna vita anashuka mwenyewe mwanaume aje apiganie vita yako.
Amen. Amina.
Tutamwita kamanda Manyota aje apiganie vita yetu.
Amina. Ndio.
Wale waliokuwa na meza, Bwana aje apigane nao.
Amen. Amina.
Tutaitisha nguvu ya Bwana imeze yule aliyekuwa anatuweza, imeze yule aliyekuwa anaharibu mafanikio yetu katika jina la Yesu.
Amina. Ayayayaya. Ndio. Amina.
Biblia inasema huyu mwanamke hakujipigania.
Amen. Amen.
Haleluya, hakujipigania.
Amen. Amen.
Mungu akanyakua yule mtoto.
Amina.
Anasema Biblia inasema akanyakuliwa mpaka juu.
Amen.
Unajua Yesu mara kadhaa alipanda kuuawa.
Amen. Amen.
Kuna wakati mamajusi walipokuwa wanaenda kumuona, yule mfalme akasema, mkienda huko njooni mniambie na mimi nimsujudie.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini lengo la yule mfalme hakumwona, hakuwa na maana ya kwenda kumsujudia, alitaka kwenda kummeza.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kwa vita ya Yesu ilianzia kuwa tumboni.
Amen.
Joka linaonekana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na kwa kiti chake cha enzi
Na katika kiti chake cha enzi
yule mwanamke akakimbilia nyikani,
yule mwanamke akakimbilia nyikani,
ambapo na mahali palipotengenezwa na Mungu.
mahali palipotengenezwa na Mungu. Leo Mungu atatuweka mahali alipotutengenezea, maana hii vita sisi tumeshindwa.
Amen. Ndio.
Tunamhitaji Jehova apigane vita yetu, na wakati anapigana sisi atuweke mahali
Amina.
Jina la Yesu.
Kumbuka mtoto akanyakuliwa, mama akakimbilia nyikani.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna vita mwanangu umejipambania imeshindikana. Leo tutamwita mwenyewe Bwana wa vita.
Amina.
Ehe,
Ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ili wamlishe.
Ili wamlishe huko siku 200. Sikia mtu wa Mungu, kumbe kuna wakati tunafichwa. Mungu anaangalia nguvu hii, hawezi huyu, acha nimweke pembeni nishughulike na hiyo adui zangu. Kuna nguvu wewe hautaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ile ambayo utaweza, Mungu ingilia kati.
Amen.
Nitakwambia mahali alipoingilia kati Mungu, nitakuonyesha hapa ni mahali gani ambapo aliingilia kati.
Amen. Amina. Amen.
Ehe, anasemaje?
Kulikuwa Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka. Ujue Mikaeli ndio kiongozi wa majeshi, Mikaeli ndio kiongozi wa vita.
Amen. Amina.
Tutaenda kumwita Mikaeli hapa leo ashuke na mapanga pigana vita yetu, kama alipigana vita na yule joka.
Ndio. Ndio. Amina.
Joka linalotumeza atapigana nalo, adui anayetumeza atapigana nalo.
Ndio. Amen.
Hey, haleluya!
Amina.
Vita ya yule mwanamke, vita ya yule mtoto ikahamishiwa mbinguni, haikupiganiwa chini, ikapiganiwa mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Leo vita yangu haitapiganiwa chini, itapiganiwa juu, itapiganiwa juu na baraka zangu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Amina. Amina.
Leo Mikaeli anaenda kuingilia kati.
Amina. Ndio.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amina.
Ukasema nageuza maombi, utamwambia Bwana, uwezo wangu umefika mwisho, nimekuita, pigana vita hii, pigana vita hii.
Ndio. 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 Ndio.
Mwambie Bwana, pigana vita hii,
Bwana, pigana vita hii.
kisha mpigie makofi ya juu.
Amina.
Napigana vita na watu ambao hawakubaliki kupigwa, hawakubaliki kuelewa kwamba Mungu yuko juu ya maisha yao, yaani kwamba Mungu yuko juu ya yote, hawakubaliki.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema vita vikapigana, naye yule joka hakukubali kushindwa, akaanza kujiinua kupigana naye, lakini Biblia inasemaje?
Amen.
nao hawakushinda.
Nao hawakushinda. Kama hawakushinda ile vita, hawatashinda juu ya maisha yangu.
Ndio.
Kama hawakushinda ile vita, hawatashinda juu ya watoto wangu.
Amina. Amen. Ndio.
Kama hawakushinda ile vita, hawatashinda juu ya mume wangu.
Amina.
Kama hawakushinda ile vita, hawatashinda juu ya kanisa hili.
Amina. Amen. Amina.
Nasema hawatashinda.
Amina.
Yeyuka, sema hawatashinda. Yeyuka, sema hawatashinda.
Watashinda.
Yeyuka, sema hawatashinda.
Watashinda. Watashinda.
Hawatashinda katika jina la Yesu.
Watashinda katika jina la Yesu.
Hawatashinda watu wa Mungu.
Amen.
Kuna wakati wanaonekana wanawini, kuna wakati wanaonekana wanaweza, kuna wakati wanaonekana ni washindi, lakini yote katika yote, kwa kuwa Yesu alishinda kwenye ile vita, alishinda kwenye ile vita, alishinda kwenye ile vita, lazima kushindie vita yako.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Malizia,
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
anasema mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maadui zetu natamka leo kama nabii wa Bwana ya kwamba waliotesa maisha yako, waliotesa maisha yangu, hawatakuwa na mahali hapataonekana. Watakuwa ni watu wa kuhangaika, watakuwa ni watu wa kutangatanga, hapataonekana mahali pao.
Amen. Amina. Ndio.
Nasema hapataonekana mahali pao.
Ndio.
Kama wataendelea kucheza na wao, hapataonekana mahali pao katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Piga Yesu makofi.
Amina.
Ngoja niwaambie kitu.
Amen.
Kuna vitu viko nyumbani mwako unaviona vya kawaida.
Amina.
Juzi kati hapa nikaona panya wameingia kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu mimi ni ngumu sana panya kuingia juu ya
Amen.
Pita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa panya hawezi kushuka wala huko juu hawezi kukaa, hawezi kufa njaa.
Amen. Amina.
Sasa juzi kati hapa nikaona kuna panya mle ndani, wako jikoni, tatu mtumishi wa Bwana, wako jikoni.
Amina. Amen.
Nakupa ushuhuda, wale panya wanakula sahani, wanakula mifuniko ile tunayofunikia unga, yaani wanakula mchana waombe, lakini usiku wako kule kule jikoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa juzi ni juzi, nikawa natoka chumbani, nimechukua panga nikatengeneze maua yangu. Nilipofika jikoni, nguvu ya Mungu ikashuka ndani yangu.
Amen.
Mama anajua hicho kitu, maana mama alishangaa. Nguvu ikashuka pale, nikachukua panga nikaliweka jikoni, nikamwambia mama, sikia, hawa panya sio panya, kwa sababu kama jana yake tuliweka sumu, hawakula sumu.
Amen. Amen.
Tuliweka dagaa na sumu, hawakula.
Amina.
Sio kama unanisikia? Nakupa huo ushuhuda.
Amen. Amina.
Nikamwambia Mage, na tulipoweka sumu hawakula ile sumu, lakini mchana wakaenda kutoboa mfuko ambao tunaweka mahindi pale pale alipotoboa ndio kuna zile dagaa na sumu. Hawa ni panya. Kuna vitu viko nyumbani kwako umevichukulia poa.
Amina.
Hata mimi ni kama mwezi mzima wananiambia mama, kuna panya, nilichukulia poa.
Amen.
Baadaye nikakaa nikasema, hivi nyumba kama hii panya anaingia, hii inamaanisha nini?
Ndio. Amina. Amen.
Sasa nilipofika pale jikoni nikasikia nguvu imeshuka, nikaanza kuomba, nikaomba, Roho ikaniambia hao sio panya, hawa ni wadudu ambao wamekuja kula maisha yenu.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Na ndio maana mnaona mambo yamekuwa magumu, na ndio maana mnaona vitu haviendi.
Amina. Amen.
Nikasema Mage, nipe maji, nikasema chota maji, nikachota maji, nikayageuza maji sawasawa na andiko la Ufunuo 11 ile 6:11, nikageuza maji, nikamwambia Mungu, kama hawa ni panya watu, nitamwaga damu hii, hawataonekana tena.
Amina. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Geuza kwa damu, nikamwaga nyumba nzima.
Amen. Amina.
Huwezi kuamini, wale panya kila siku asubuhi kwenye makabati yote ya vyombo walikuwa wanakunya mavi.
Amen. Amen.
Kwa asubuhi mdada alikuwa na kazi ya kutoa, kama imefanya usafi, atoe kwanza kile kinyesi walichokula.
Amen.
Cha kwanza anaenda kufungua ile makabati, anakuta hakuna mavi ya panya hata moja.
Amina. Amina. Amina.
Nadhani hata leo akasema, mama, wale panya walikuwa ni watu.
Amen.
Hivi ninavyosema, hakuna panya hata mmoja humu ndani.
Ndio.
Na Bwana anakuambia hawa waliingia nyumbani mwangu, kula vinavyozaliwa, kula vinavyozaliwa.
Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Kuna wakati tukapita kwenye uchumi, kula vinavyozaliwa.
Ndio. Amina.
Ngoja nikwambie, kuna vitu viko nyumbani kwako umevichukulia vya kawaida, kumbe hivyo ndio vinakula maisha yako.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Nakupa ushuhuda mwingine.
Amen.
Kuna kipindi humu ndani mwangu bafuni, kuna bafu kabla sijabomoa lilikuwa pale katikati.
Amen. Amen.
Lile bafu lilikuwa linajaa nyenyere, yaani hata upulize dawa nyenyere kila ukija. Siku moja nikamwambia Mungu, hawa nyenyere kama ni watu wamekuja kwa mtindo wa nyenyere, nisiwaone nikija kesho. My dear, mpaka leo sijawahi kuona nyenyere chooni.
Amen.
Mpaka leo sijawahi kuona nyenyere.
Amina.
Kuna vitu viko nyumbani kwako vimejitengeneza kwa mtindo wa kawaida, uone kawaida, kumbe huyo ni adui, kumbe ni lile joka.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Safari hii halijaja kama joka, limekuja kama panya.
Amen. Amina.
Safari hii halijaja kama panya, limekuja kama siafu.
Amen. Amina. Ndio.
Safari hii halijaja kama siafu, limekuja kama mende,
Amen. Ndio.
ili kimeze kile kinachozaliwa.
Amen.
Anakaeje?
Amen.
Panya anakaeje nyumbani kwako? Yaani nikasikia nikasema panya ni roho ya maskini wanangu.
Amen.
Panya anakula mifuniko. Yaani anafanya uharibifu. Mifuniko anakula anafanyia nini? Unga huko. Anakula mifuniko. Amekuja kumeza kinachozaliwa kwenye nyumba yako.
Amen.
Kuna vitu viko kwenye nyumba yako umevichukulia kawaida, nasema geuza mtazamo.
Ndio.
Hivyo vitu sio vya kawaida.
Amen. Amina.
Nasema hivyo vitu sio vya kawaida.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Vilivyomeza leo lazima watapike.
Kwa jina la Yesu.
Mafanikio yetu waliomeza lazima watapike.
Kwa jina la Yesu.
Ile joka lililomeza hatima yangu lazima itapike.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unajiona huko tu hivyo ulivyo, mambo yako hayaendi, magonjwa yanahamia hapa, yanatoka hapa, yanahamia hapa. Kuna nikwambie, mimi Mungu amenifunulia vitu, vitu vingine sitaki hata kusema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna joka limemeza afya yako, liko hapo limemeza afya yako.
Amina. Amen.
Leo hilo joka, unajua hivi nakwambia, huu ni ufunuo.
Amina.
Unaomba, pengine umeomba tu kawaida, lakini leo nimekuletea ufunuo kazi kwako.
Amen.
Leo nimekuletea ufunuo kazi kwako.
Amina.
Maana wakati mwingine ili ufunguliwe unahitaji tu ufunuo.
Amen. Ndio.
Ili watu wasema wewe unauma hapa, huyo ni joka amemeza afya yako.
Amen. Amina.
Leo lazima upigane nao, amemeza maisha yako.
Amina. Amina. Kwa jina la Yesu.
Huyo ni joka amemeza afya yako.
Amen.
Kwa afya yako imemezwa, una kazi ya kununua dawa tu, unachenji dawa hizi za mimba.
Amen. Amina. Amen.
Nakwambia leo ukiamua kupiga hayo yanayokutesa utayaona tena,
Ndio. Amen. Lazima afe adui leo.
kwa sababu Mungu ametupa ufunuo. Pengine ulikuwa unaombea tu magonjwa, lakini leo Mungu ametuambia kuna joka linameza afya yako.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Kumbe kota theluthi, maanake kuna watu walitoka nao kule, kuna malaika alitoka nao, wako hapa. Kama alikuwa anataka kumeza Yesu, wewe je? Naipenda neno la Mungu. Joka, joka anaweza kama mtu yoyote, joka ni adui yoyote. Mwaka mmoja, nataka niwape shuhuda nyingi za kutosha. Mwaka mmoja, Baraka sio nakumbuka, kulikuwa na mama mmoja pale kwa Mtipa, sitaki kutaja jina, alikuwa ni mwanajeshi. Yule mwanajeshi alikuwa kila kifika, unajua wanajeshi wakipata vyeo angalau wakienda safari. Sasa yule baba alikuwa anachaguliwa kwenda safari, huwa wanakuwa na mazoezi yao, lakini ikikaribia safari, joka anameza ile safari, wanamrudisha, wanaambia wewe usafiri. Yakawa maisha yako hivi, akachoka maisha.
Ndio. Amen.
Ukienda nyumba huwezi kuamini kama ndio nyumba ile ya askari.
Amen.
Akachoka. Siku moja mke wake akaokoka.
Amina. Ndio. Ndio.
Kabla hajaokoka akatafuta watu akasema, jamani, nahitaji msaada.
Amen. Amen.
Mtu mmoja alikuwa anasali hapo, akaniambia kuna mchungaji wangu.
Amen. Amina.
Tukaenda kwenye ile nyumba.
Amina.
Tulipoenda kwenye ile nyumba, nyumba nzima ilikuwa imeatakiwa.
Amen. Amina.
Jirani amefundisha watoto wa mtu, wanageuka nyoka wale watoto wanachukua hela mle ndani wanapeleka kwa jirani.
Amen. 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 Ndio.
Hujanielewa? Jirani amewafundisha watoto uchawi.
Amen.
Jirani
Amina.
wenyewe familia sio wachawi.
Ndio.
Jirani amewafundisha watoto wa jirani wa huyo mwanajeshi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wale watoto, hela yoyote ikiwekwa ndani, hata umefungwa milango yote, hata uwepo, lazima ichukuliwe hiyo hela.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Nilipofika Bwana akaniambia, akasema shida ni hao watoto wawili. Wakati tunaomba wakalipuka wote Alipopata usingizi kidogo, anakuja kuamka, mezani hela hamna, milango imefungwa, yuko peke yake, wala watoto hamna. Hapo ndo alichanganyikiwa, ndio kutafuta mchungaji.
Amen.
Tukaenda tukaikomboa ile nyumba. Yule mama akaokoka. Baada ya muda fulani,
Ndio.
yule baba wakati huo alikuwa yuko kule jeshini, tayari yuko kwenye safari ya kwenda Sudan.
Amen. Ndio.
Usiku mmoja Mungu akanionyesha, nikaona yule baba amerudishwa tena.
Amen. Ndio.
Hiyo safari anasema ilikuwa ni safari ya 10.
Amina.
Hajawahi kukanyaga kwenda vitani, hajawahi. Ukiongea habari za nguvu za giza unachukulia kawaida. Nguvu za giza zipo, bila Mungu huwezi kupenya.
Amen.
Nikamwambia mke wake, na yule baba alikuwa ni mlevi. Nikamwambia mke wake, nenda kamwambie mume wako aje nimwombee, hata safari hataenda.
Amen.
Akasema niondolee mambo yenu ya ulokole. Sawa eh? Baada ya wiki moja wakamfukuza, wakampa barua ya kwamba hutaenda. Akarudi analia, anamwambia nipeleke kwa mchungaji. Mke wake sasa kupeleka kwa mchungaji tunaenda kufanya nini? Nilikwambia ulikataa. Kuna mahali pengine hata kama wewe ni mwanajeshi, hata kama wewe ni daktari, hata kama vyovyote ulivyo, kuna mahali hutaweza.
Ndio. Ndio. Amina.
Unamhitaji Bwana.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine wanachukulia wokovu kama ni wa wajinga fulani hivi.
Amen.
Kuna vitu vingine na udaktari wako hautaweza, unamhitaji Bwana.
Amina.
Yule dada akanipigia simu, baba nakumbuka, ilikuwa saa 11 usiku asubuhi.
Amen.
Mama, nikamwambia sasa wewe, nikawaza huyu nilimwambia aje alikataa. Sasa hivi namsaidiaje? Lakini nikasikia ndani, mwambie aje. Unajua kuna wakati Mungu anataka nichunguze juu ya maisha yako kwa sababu muamini.
Amen.
Nikamwambia mwambie aje tukutane ofisini.
Ndio.
Akaja.
Ndio.
Nikamwambia mama, unamwamini Mungu? Akasema ndio. Nikamwambia hivi, anayekula kazi yako ni Naamani.
Amina.
Nikasema Naamani ndo anayekula Hamani, Hamani ndo anayekula kazi yako.
Ndio.
Amechonga ule mti aliochonga kukutundikia wewe, safari hii namchongea yeye.
Amina.
Hakunielewa.
Amen.
Nikamwambia piga magoti.
Ndio.
Nikamwambia baba, ule mti ambao Naamani aliuchonga kwa ajili ya Mordekai, badala yake haukumchoma Mordekai, ukamuua yeye. Huyu ambaye amechonga mti kwa ajili ya huyu baba, ule mti ukamchoma yeye na huyu baba kawa salama. Nikamwambia na kuanzia leo huyu anaenda Sudani katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina.
Nikamwambia baba, chukua hiyo barua yako, nenda makao makuu ya jeshi. Unajua sio kitu cha kawaida sana. Akasema mama, sasa nitaendaje kule? Nikamwambia nenda. Akasimama mlangoni namna hii, akajua labda nitampa kiambatanishi. Hakujua kama nimempa kiambatanishi Yesu.
Ndio.
Unajua leo, unajua Waafrika wamezoea uganga, na ndio maana manabii hawana kosa.
Amen. Ndio.
Wanajua wakiombewa bila kakitu hawaamini.
Amen. Ndio.
Sasa manabii wafanyeje? Ndio wanaweka na tutambaa, ndio wanaweka na tumafuta. Si tumezoea uganga.
Amina.
Mimi nikikwambia umefunguliwa nenda, uamini mpaka nikupe kakitu.
Amen.
Mimi sikupi kakitu, ninakupa mtu, ninakupa Bwana wa mabwana, ninakupa Alfa na Omega.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Ninaposema waliomeza vitu vyako leo mwisho, hiyo ni mwisho hakika.
Amina. Amina.
Nikasema baba, nenda, nimekuombea, nenda, sina kitu cha kukupa.
Amen.
Nikamwambia na usirudi nyumbani, alikuwa na mtoto wa kiume. Nikamwambia ongoza upanga.
Amina.
Alipofika anasema hajawahi kuona. Bosi wake akamuuliza, umekula? Fulani umekula? Ah, akasema sija. Ah, nenda nikae pale kwanza kwenye chai. Alafu njoo nione. Huo ukawa muujiza namba.
Moja.
Akaenda pembeni, akasema mchungaji, ninachoona hapa sielewi. Sielewi. Hivi nimepewa kwanza chai.
Shida gani? Hapana, na shida gani? Akasema nilikuwa kule kambini, umeniambia nisiende mzee, na mimi mambo yangu ni magumu sana, sijawahi kwenda hata kwenu. Akasema shida imeisha, leta hiyo barua. Akachana barua, akaandika barua, rudi kambini, safari.
Amina, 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 amina.
Piga
Amina.
akisema ndio, ndio. Hakuna anaweza kusema hapana. Ndio. Haijalishi wamekufanyia sana, lakini akisema ndio, ndio ni ndio. Ndio yake ni amina, ndio yake ni ndio. Yule baba alianza kuniamini mimi kama Mungu.
Amen. Amina.
Nikamwambia baba, hata sio mimi, ni Mungu ndo kafanya.
Ndio.
Ukiniangalia mimi hautaenda, utaishia njiani.
Amina.
Yule kaka nakumbuka wakati anaenda, ameenda kupanda ndege. Wakati wanapanda ndege akasema, mama, akaniandikia message, pokea simu. Nikapokea. Akasema nimekaa pembeni hapa kabla sijaingia kwenye ndege, ndo tuko huku kabisa, magari ya jeshi namna hii. Akasema niko huku mama, tamka neno kabla sijapanda ndege.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Kuna vitu vinamezwa.
Amina.
Kuna wakati mwingine unajisikia kuto kufanya chochote,
Ndio.
unajisikia kuto kufanya lolote, ujisikii kufungua biashara, ujisikii kuomba kazi, ujisikii kufanya chochote.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Wewe unaona ni kawaida, umemezwa.
Amen. Amina.
Kuna wakati atakuja kanisani hujisikii.
Ndio.
Mimi nikipitana cho kipindi najua adui amemeza, unaanza kupambana naye.
Amina. Amen.
Unajikuta tu kanisani kuja usikii, usikii kuja kanisani wala upendi, unakuja tu ufanyaje?
Amina. Amen.
Kwa sababu unajua mchungaji ataongea.
Amen.
Na mimi sasa hivi nimeamua ninyamaze ili uje kwa kumpenda Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, nimalizie yule joka alivyomeza.
Audanganyaye ulimwengu wote,
Anasema yule joka aliyepambana ndio huyo ambaye yuko katika ulimwengu, anaudanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi,
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Ikasikia sauti kuu mbinguni ya ushindi ikisemaje?
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
Akasema sasa kumekuwa wokovu.
na nguvu
Yule joka aliyetaka kumeza kinachozaliwa ameshindwa. Sasa wokovu. Akasema natangaza, aliyetaka kukumeza akasema sasa ni ushindi, maana Bwana alikwisha kutushindia katika jina. Pigia Yesu makofi kama
Amina.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu,
kwa maana ametupa chini.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu.
Uko mstari wa ngapi?
Wa 10, mchana na usiku,
Ndio, anatushtaki mchana na usiku,
nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
na kwa neno la
Ndio.
Leo litachomoka.
Amina.
Popote nilipo litachomoka.
Amina.
Popote nilipo litachomoka. Amina. Popote nilipo litachomoka. Amina. Hebu tukasome kitabu cha Isaya
Amen.
66.
Amina.
66.
Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa tisa, nitasoma katika jina la Yesu.
Sio wa kwanza, wa tano hadi wa tisa.
Wa tano hadi wa tisa. Lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao,
Sikilizeni neno la Bwana nyie mtetemekao,
kwa sababu ya neno lake,
kwa sababu ya neno lake.
Ndugu zenu wawachukiao ninyi waliwatupa kwa ajili ya jina langu.
Ndugu zenu, hajasema watu baki jamani. Ndugu gani? Unajua, ngoja niwaambie wanangu, mtu ambaye anaweza kukuumiza hatoki mbali. Ni mtu unalala naye, unakula naye, unamwambia kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Unajua uchawi sio tu uchawi wa kuroga. Unajua kuna mtu mwingine anakuonea wivu.
Amen.
Yaani afanikiwe huyu, haiwezekani. Anaenda kukuombea na maombi kinyume.
Ndio.
Umewahi kuona hiyo kitu?
Amen.
Yaani ni ndugu yako, mnakula pamoja, unampenda, unasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni shangazi yangu, lakini kumbe hapendi hata kidogo kuona wewe unafanikiwa.
Amina.
Ndio anayekula maisha yako.
Amen.
Wanasema kikulacho kiko nguoni mwako. Kwa sababu najiuliza, mtu baki atakuja kujua saa ngapi vitu ulivyo navyo? Anakuja kujua saa ngapi kwamba ameinuka huyu sasa? Anajua saa ngapi? Shetani anaweza kutumia. Unajua hakuna mtu mbaya kwenye maisha kama mwenye wivu. Anaweza yeye asiwe mchawi, lakini kwa sababu ana roho mbaya, shetani akamuingia akamtumia kuharibu maisha ya watu wengine ndani. Haleluya.
Ndugu zenu wachukiao ninyi,
Ndugu zenu wawachukiao ninyi,
waliwatupa kwa ajili ya jina langu,
waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesemaje?
wamesema, atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu.
Ehe, unasoma ngapi hiyo?
Atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu.
Ndiyo.
Lakini watatahayarika,
Anasema
lakini
Ndiyo.
Akaniambia, e Daniel,
Akaniambia, e Danieli.
mtu upendwaye sana,
Kumbuka Danieli aliingia kwenye maombi, alikuwa na shida yake. Nisikilize vizuri, naomba niangalie.
Amen.
Danieli alifunga, kumbe Mungu siku ya tatu amempa, lakini havioni Danieli vije kwenye mikono yake. Danieli akaendelea kuomba. Ndio hivyo ambavyo sisi tunaendelea kuomba, tunaomba asubuhi, tunaona mambo ni yale yale, tunaomba usiku, tunaona mambo ni yale yale. Kumbe Mungu baraka zetu alishatupa. Danieli alipewa siku ya tatu. Sasa sikiliza, adui alivyo mbaya, anaweza kuharibu kile Mungu amekupatia. Soma mama,
yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima.
naomba uanze upya.
Akaniambia, e Daniel,
Mungu akamwambia, malaika akamwambia, ee Danieli,
mtu upendwaye sana,
akasema mtu upendaye sana na Mungu.
yafahamu maneno nikuambiayo,
Akasema sasa yafahamu maneno nikwambia, hapo yuko kwenye maombi siku 21.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Simama kiwima wima. Unaona? Yaani wanangu, si kama mnaelewa. Yaani Mungu alipomtazama Danieli anaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu amepewa, lakini anaona mbona Danieli anaendelea kuomba, kuna nini? Mungu ikabidi atume malaika akasema, nenda kamwambie kapigane hiyo vita, huyu nimeshampa, lakini wale maadui wa Uajemi wamezishika baraka hapo juu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Umeona?
Amen.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Alipomwambia akasimama akatetemeka,
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel,
akamwambia usiogope Danieli.
kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Tangu siku ya kwanza aliposema anataka kuomba
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa toka siku ya kwanza hata.
Hapo nyuma ilikuwa bandari.
Amina.
Ehe.
Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Unajua alichokifanya? Njoo wawili hapo. Wanani wa Danieli. Wa Danieli. Sawa. Sasa huyu ni mkuu wa Uajemi, lakini sio mkuu wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu si anaonekana mkubwa mkubwa, huyu mzito mzito.
Amen.
Huyu sasa ndio Mikaeli.
Ndio. Amen.
Alichokifanya Mikaeli akaja
Ndio. Ndio. Amina.
nikazuia, lakini usinyang'anye, anaendelea endelea. Sasa anatuma huyu sasa, nyang'anya ile nani, nyang'anya ile nani, ile zawadi mpatie huyu, wewe mpelekee, wewe endelea kutandika. Naona hiyo kitu, peleka ulikotumwa, ndio mstari.
Amen.
Narudia, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21.
Amina.
Ehe,
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
ehe, ehe, akaenda kusaidia. Mmeona hiyo?
Amen.
Na hakuwa mfalme mmoja, amesema na hao wanangu, maadui ni wengi kuliko wale tunaoona.
Amina.
Haupigani na mtu mmoja, unapigana na watu wengi.
Amen.
Kwa vita yako inahitaji Mungu. Bwana, tutamwambia Mikaeli adili na watu wetu, adili na waliomeza vitu vyetu. Hii vita tunaenda kumwambia Mungu, hatutapigana sisi, atapigana mfalme wa wafalme.
Amen. Amen.
Katika siku za mwisho,
Wa mambo ambayo yatawapata watu wako katika siku za mwisho,
maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
maana mambo haya ni ya siku nyingi bado.
Yangu chini nikawa bubu.
Anasema alipokwisha kusema maneno yale, akauelekeza uso wake chini, akawa bubu. Manake alimwogopa Mungu, hakuwa na kitu cha kuinua mdomo tena mbele za Mungu. Ndivyo Bwana anaenda kututendea siku ya leo wanangu, ndivyo Bwana anaenda kutupigania siku ya leo wanangu.
Amina.
Tutainamisha vichwa vyetu, hatutakuwa na cha kusema.